Mtazamaji wa Aso Farm TZ, haya ni majani ya Azolla ambayo tunatumia kwa ajili ya kuongeza protini kwa kuku wetu, kuongeza kasi ya utagaji, lakini pia kuongeza ukubwa wa maumbo, lakini pia muda huo huo kuongeza kukoleza kiini cha yai kuwa la njano. Protini za mimea ni protini ambazo hazina madhara yoyote kwa kuku, lakini pia ni protini inayomfanya kuku akue kwa haraka. Sasa hivi Aso Farm TZ tumekuja na mbinu ya kutumia protini ya mimea kwa ajili ya kupunguza madhara. Hili ni shamba ambalo tumelima kwa ajili ya kuku wetu kwa ajili ya kuongeza kasi ya utagaji, lakini pia kwa ajili ya kukoleza kiini cha yai. Haya ni majani, ni chakula, lakini pia ni tiba. Hiki ni chakula ambacho kinaongeza kasi ya utagaji, lakini pia kinaongeza uzito wa kuku. Hii ni michicha pori ambayo tumezoea kama chakula, lakini pia muda huo Aso Farm TZ ni shamba ambalo tumelima kwa ajili ya kuku wetu, kwa ajili ya kuongeza thamani ya mifugo yetu, lakini pia kwa ajili ya kupunguza gharama ambazo ni ngumu kwa ununuzi wa chakula, vyakula vya madukani, lakini pia inaongeza nguvu ya wewe mwenyewe kupata chakula, lakini pia kwa ajili ya kuwalea kuku wako kuwa katika ubora na afya inayostahili. Mtazamaji wa Aso Farm, hizi ni pilipili ambazo tumepanda kwa ajili ya kuepukana na madhara ya tunayokutana nayo ambayo ni gumburo, ni coccidiosis, lakini pia na mafua. Kwa hiyo hizi ni pilipili ambazo zimepandwa kwa ajili ya kulea kuku wetu kwa haraka na spidi kwa haraka sana. Mtazamaji wa Aso Farm TZ, hii ni michicha ambayo tumeilima kwa ajili ya kulisha kuku wetu, kwa ajili ya kuongeza protini, lakini pia kwa ajili ya kuongeza kasi ya utagaji. Hii ni michicha ya kawaida tuliozoea, lakini pia ni michicha kwa ajili ya chakula cha mifugo yetu. Mtazamaji wa Aso Farm, hili ni shamba kwa ajili ya mifugo yetu. Tumelima michicha, lakini pia tumelima magimbi. Haya ni majani ya magimbi, magimbi kawaida haya ambayo ni magimbi kwa ajili ya kuongeza, ni chakula kwa binadamu, lakini pia ni chakula cha kuku kwa ajili ya kuongeza protini, kwa ajili ya kuongeza kasi ya utagaji, lakini pia kwa ajili ya kufanya kuku wetu kuwa na afya. Mtazamaji wa Aso Farm, hii ni aloe vera, walio wengi tunajua kwa jina la shubiri. Hii shubiri ni shubiri maji, ni shubiri ambayo unaweza ikakusaidia kuepukana na magonjwa kama mafua, coccidiosis, gumburo, kideri. Hiki ni kinaitwa aloe vera au shubiri. Mtazamaji wa Aso Farm, unaweza ukauona utofauti wa shubiri mwitu lakini pia shubiri maji. Hii inaitwa shubiri mwitu, ni shubiri inayotumika kwa ajili ya kutibu kuku wetu kuepukana na miharo, coccidiosis, kuepukana na typhoid, lakini pia inaongeza kasi ya ukuaji, inapunguza pia gharama ambazo zinakuwa ni za usumbufu, gharama ambazo unaweza ukatibia kuku wako kwa gharama nyepesi sana. Unapanda hii shubiri mwitu kwa ajili ya mifugo yetu. Kama unavyoona, karibu Aso Farm TZ, tibu kuku wako kwa kutumia mimea asili. Hii ni mimea asili ambayo tunatumia kama dawa, lakini pia tunaitumia kwenye mchanganyiko wa chakula ambacho tunakuwa tumekiandaa kwa ajili ya mifugo yetu. Karibu sana Aso Farm TZ. Kama unavyoona, hiyo ni shubiri maji. Hayo ni magimbi ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuku wetu, kwa ajili ya kuongeza protini, lakini pia kuongeza ukubwa wa maumbo na pia kupunguza gharama za chakula cha madukani. Kama unavyoona, hiyo ni miti ya mipapai ambayo ni kwa ajili ya kuepukana na minyoo ya aina zote, kuepukana na kuku kupoteza nguvu, kuepukana na kuku kuhara damu kwa maana ya coccidiosis. Hii nafikiri kipindi kilichopita watazamaji wa Aso Farm mnaijua kazi ya mpapai inavyokuwa. Huo ni mpapai Ambao ni tumeupanda kwa ajili ya kuku wetu. Leo hii tumeamua kuingia shambani kukuonyesha ni vitu gani tunavyoviandaa kwa ajili ya shamba letu, kwa ajili ya ufugaji wetu wa kuku. Mapapai, lakini pia azola, kuna majani ya michicha na kuna magimbi pia. Mtazamaji wa Aso Farm, haya majani ndo kitu tunachokifanya, mchanganyiko wa chakula chetu, maandalizi ya chakula chetu pia kwa ajili ya vifaranga na kuku wetu wanaotaga, ni kwamba tunachanganya haya majani, tunayavuna haya majani, tunakausha haya majani, yakishakauka tunachanganya pumba ya mahindi, tunachanganya soya beans, tunachanganya aloe vera hiyo tunaikausha, tunachanganya majani ya papai, tunachanganya azola kwa ajili ya kutengeneza protini. Sisi tunachokifanya Aso Farm TZ ni kwa ajili ya kutafuta mbinu mbadala kwa ajili ya kupunguza gharama za chakula, kupunguza gharama za matibabu, kupunguza gharama zisizokuwa za msingi. Wakati huo majani tunaishi nayo, majani kilichopo kwa Aso Farm ni kwa ajili ya kupanda majani kama unavyoona, tunaotesha majani kwa ajili ya kuku wetu. Hapa ni hiki, huu ni mchanganyiko wa chakula tunachokitengeneza. Lakini pia kabla kutengeneza iko chakula, kuna muda pia tunawaachia kuku wetu wanaingia shambani wanazagaa. Kama unavyoona, haya ni majani, sio magugu tu kwamba ni magugu ni tumeacha pakande, hapana. Hiki ni chakula cha mifugo yetu. Hii ni mimea asili ambayo tunaachia kuku wetu wanatembea humu, wanakula vizuri kwa ajili ya kutengeneza uimara, kwa ajili ya kuongeza kasi ya utagaji, lakini pia kwa ajili ya kuongeza thamani ya mifugo yetu. Karibu sana Aso Farm TZ.